Suala la udhibiti wa shughuli za makanisa nchini linaendelea kuzua mjadala mkali. Viongozi wa kisiasa na wale wa kidini wamekuwa na maoni kinzani kuhusu utaratibu mwafaka wa kushughulikia suala hilo. Wabunge kutoka kaunti ya Nyeri leo wameyataka makanisa kujidhibiti katika shughuli zao kabla ya kudhibitiwa na serikali, udhibiti ambao wanaonya utakuwa na athari kubwa.
We are going to stand with good men and women of God who are preaching the true word of God. And we are going to defend that even in parliament. We know there is something that is coming up in parliament where we are going to kind of regulate.
When a crazy driver starts causing accidents in a certain stretch of a road, what do the authorities do? They erect speed bumps. The speed bumps inconvenience the good and the bad drivers. Please, in your own way, start working on self-regulation.
Wanawataka wafanye hima kuangalia upya sheria zao za udhibiti kupitia miungano yao ya kitaifa, swala ambalo viongozi wa dini ya Kikristo kutoka ukanda wa Pwani wanasema serikali inafaa kutilia mkazo.
The umbrella bodies must strengthen our theological colleges so that the people preaching to us are qualified.
Umbrella bodies wako na code of conduct ambazo tunazijua zinatoa mwelekeo na maagizo ya jinsi gani mhubiri anatakikana afanye na yapi hatakikani kuyafanya.
Ni muhimu ya kwamba kila kanisa liwe chini ya umbrella body na hiyo body iwe recognized, ili jambo kama hili likitokea, hatutashughulikia huyo mtu, tunashughulikia hiyo umbrella body.
Yote tisa, viongozi wa kidini wanaendelea kuwakosoa wanaokashfu shughuli za makanisa nchini, wakimtaka Paul Mackenzie abebe msalaba wa makosa yake kama mtu binafsi. Kamau Mwangi, K24, kutoka kaunti ya Nyeri.